Hebu tumalizane na CHAN na tuangazie sasa nini tunataraji kwenda kukutana nacho kwenye kundi B.
Kwanza kwenye kundi letu ni kundi ambalo kwangu ni kundi lepesi, tunapaswa kwenda kutoka group stage kwenda robo finali.
Hatua za mtoano kwanza sema. Maana robo finali ujue mbali
Hatua za
Hii ni robo finali, ni mtoano 16.
ujue.
mtoano. Yes.
Hapo ndo robo finali.
Bwana bwana.
Haya, ashazoea huko bingwa huko.
Tutoke kwenye hatua ya makundi twende hatua ya 16 bora.
Eh.
Yani ni kundi ambalo tunatakiwa kwenda hatua ya 16 bora. Tukishindwa kwenda 16 bora awamu hii sasa, inabidi tukae sasa kama familia tujadiliane namna gani ambavyo tunapaswa kufanya.
Tutaiendea AFCON.
Yes, tutaiendea AFCON kwa sababu unajua tuko na mataifa ambayo hayana wachezaji bora wa ndani kutuzidi sisi. Tupo na mataifa ambayo sisi tuna wachezaji bora wa ndani kuliko wao. Maanake tuna uwezo wa kufanya vizuri kuliko wao. Kwa hiyo kwenye kundi letu awamu hii hatupaswi kuishia tena hatua ya makundi. Tunapaswa kutoka hatua ya makundi kwenda hatua ya 16 bora. Huko kwenye 16 bora tutajua tutaenda kukutana nani, huko hatujui tutakutana nani, lakini twende hatua ya 16 bora. Tuna huo uwezo wa kwenda. Tuna timu nzuri sana. Sasa tusi tukaenda tena kule tukasema tunaenda kufanya majaribio. This time around tusifanye majaribio. Majaribio tulishafanya nyuma. Sasa hivi twende tukashindane. Tukimaliza kushindana chani hii, tuanze kufanya majaribio ya kuelekea AFCON 2027. Wala tusiwaze tena World Cup. Kwamba sisi tutengeneze, sisi tuende vipi World Cup na nini. World Cup itokee labda tumeingia kwenye zile 10 bora, itokee tu labda tumeingia. Lakini nguvu kubwa baada ya CHAN tuiwekeze kuelekea AFCON 2027 ambao tutakuwa wenyeji.
27 ambao sisi tutakuwa wenyewe.
Ili tukifika tena 27 tusiishie kwenye makundi kama ambavyo tumefanya miaka iliyopita. Tuingie hata 16 bora, ikiwezekana tuingie hata 8 bora. Maana yake tuishi kwa target. Hizi tournament mbili ziko nyumbani kwetu. Kwa ni lazima tuoneshe utofauti wa sisi tukiwa nyumbani na tukiwa nje ya taifa letu. Kwa sasa tumeliona kundi letu la CHAN. Ni jukumu la benchi la ufundi, wachezaji na TFF kutengeneza sasa mpango kwamba TFF wakae na wachezaji, wakae na benchi la ufundi. Wajue wanafanyaje ili kuelekea kwenye tournament zinazokuja. Nakumbuka Alusisi alisema kitu kimoja ile siku wakati anaenda kuchukua ubingwa. Anasema kuna wakati akikaa tu nyumbani anaweza kaandika meseji moja afu akatumia wachezaji wote kwamba na mpango na wewe kuelekea kwenye michuano ya AFCON. Kwa ufanya kazi kwenye klabu yako. Ile ilikuwa inaleta morali kwa wachezaji. Mwisho wa siku alipata wachezaji wengi sana. Kwa hata sisi shirikisho sasa kwa kusaidia na kocha mkuu wa timu ya taifa wanaweza wao wakakaa wakaanza kudraft mpango wao wa kuelekea CHAN sasa hivi mapema kabisa, wakaarrange taratibu zao zote, wakajua namna ya kuwaweka wachezaji kuwa active zaidi ili tuweze kufanya vizuri kwenye CHAN hii. Sio lazima tuchukue ubingwa, lakini tutoke group stage kwanza.
Twende kwenye hatua ya mtoano.
Tutoke hapo. Tukifika 16 kule, hata tukitolewa tutakaa tunarudi tuna plani sasa kwenda AFCON ya 27.
Sasa.